Kwenda kujifunza mchana wa leo, nimelipa kichwa cha somo kinachosema Bwana ndiye mponyaji wetu. Bwana ndiye mponyaji wetu. Tunasema Bwana ndiye mponyaji wetu. Nikisema neno kuponywa ni kuokolewa au ni kupata msaada wa kimungu kutoka kwenye tabu, kwenye shida, kwenye mateso, kwenye huzuni na changamoto zote unazokutana nazo katika safari yako ya wokovu. Maadamu uko ndani ya Kristo Yesu, neno la Mungu ambalo naenda kusema na wewe mchana wa leo linasema ni Mungu peke yake awezaye kukuponya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Haleluya. Tusome neno la Mungu kwenye kitabu cha Zaburi. Some Zaburi ya 34. 34:19. Naomba mtu mwenye maiki utatusomea. 34 Zaburi 19.
Zaburi 34 mstari wa 19.
Amen.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Haleluya.
Amen.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini hakuna mtu awaye yote ambaye anaweza kumponya mwenye haki na mateso. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe, watu wa Mungu. Ndani ya Kristo Yesu ziko changamoto nyingi ambazo unakutana nazo. Ziko changamoto kwenye uchumi, ziko changamoto kwenye ndoa, ziko changamoto kwenye afya yako, kwenye masomo na kila kitu ambacho unakifanya katika maisha haya. Maadamu una pumzi unaishi, kuna changamoto unakutana nazo. Maadamu uko ndani ya Kristo Yesu, anasema kuwa na amani, kwa sababu yuko Mungu ambaye anaweza kukuponya na mateso yako. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo usije ukapita kwenye changamoto ukafikiri Mungu hajui. Mungu kama asingejua asingesema mwenye haki anakuwa na mateso mengi, lakini yeye yupo kumponya nayo. Wewe uwe na uhakika kwamba ni kweli majaribu yaje, ni kweli vikwazo vipo, lakini wewe uko salama kwa sababu yuko Mungu ambaye ametangaza kwamba yeye ndiye amponyaye mwenye haki na mateso yake. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo changamoto yoyote ulionayo ije, lakini kinachotakiwa ni kuwa na utulivu ndani ya Yesu Kristo na kumwangalia Mungu wetu ambaye anaweza kukuponya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unapopita kwenye changamoto, unapokutana na shida, hebu muangalie Mungu ambaye ametangaza kwamba yeye anazo nguvu za kukuponya, anazo nguvu za kukuhuisha, anazo nguvu za kukujenga, anazo nguvu za kukuinua tena, anapo nguvu za kufanya chochote juu ya hilo unalolipitia ili ubaki salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu yuko pamoja na sisi. Haleluya. Mungu wetu yuko pamoja na sisi. Yesu Kristo yuko ndani yetu, ambaye ni roho ihuishayo. Ni roho ambayo inatupa uzima nyakati zote, vipindi vyote na majira yote. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wote Bwana hajawahi kunyamaza ndani yetu, maana yeye anaishi, yu hai. Yesu yu hai ndani yako. Uzima wa Mungu unaishi ndani yako. Kwa hiyo kama uzima wa Mungu uko ndani yako, uwe na uhakika kwamba yeye ni uzima na mauti haina nguvu. Yeye ni Mungu ambaye alishinda tangu zamani. Mauti haina nguvu yoyote katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kazi zote za mauti hazina nafasi kwako wala hazina nguvu, kwa sababu tu Yesu Kristo ambaye ni roho ihuishayo, yeye ambaye ni uzima, yuko ndani yako. Na uzima wa Mungu haujawahi kuiacha kazi ya adui salama. Haleluya.
Uzima wa Mungu ukikutana na changamoto ya afya unaleta uzima kwenye mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaleta uzima kwenye mwili wako. Ukikutana na uchumi ambao umeyumba, Bwana anasema kwamba yeye ndiye anayekuinua kutoka chini na kukupeleka juu. Haleluya. Msomaji, nisomee Ayubu 23 mstari wa 10. Nimekuambia ukae vizuri, sitakuwa na muda hapa. Ayubu 23.
Ayubu 23 mstari wa 10. Lakini yeye aijuaye njia niiendeayo, akisha kunijaribu, nitatoka kama dhahabu.
Haleluya.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Ayubu, ninaamini unajua historia hii kwamba Ayubu alikutana na changamoto ambazo ni kubwa, ambazo zimeandikwa ili mimi na wewe tujifunze. Ayubu alikutana na changamoto za kuishiwa na kila kitu alichokuwa nacho mpaka na afya yake ikaguswa. Lakini Ayubu alikuwa na ujasiri na Mungu wake. Hakuwa na mashaka na Mungu wake. Hakuangalia tabu aliyokutana nayo, hakuangalia mazingira aliyokuwa nayo. Ayubu anainua sauti yake, anasemaje? Anasema, lakini aijua njia niendeayo. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kwamba Mungu anajua maisha yake. Na anasema katika hili jaribu ninaamini kwamba nitatoka kama dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuanza kukata tamaa, hakuanza kunungunika, hakuanza kulalamika, hakuanza kushutumu watu. Alisema ninajua kwamba Bwana anaijua njia yangu, anajua ninakopita, anajua mwisho wa hili, na mimi ninaamini kwamba katika hili mimi ni mshindi, nitatoka nikiwa na utukufu. Haleluya! Wewe na mimi, ni vipi unapokutana na changamoto? Je, unamuona Kristo aliye ndani yako kwamba ni mshindi, atakushindia, atakupitisha hapo? Au unaanza kulalamika? Au unaanza kuwashutumu watu? Au unaanza kujikunja na kusema siwezi kwenda tena? Au unaanza kusema mimi tu ndio mimi, mbona wengine wako salama? Unamuonaje Mungu aliye ndani yako? Ni maneno gani ambayo kinywa chako kinainuka na kusema? Mtumishi wa Mungu Ayubu anasema mimi ninajua Bwana anaijua njia yangu, Bwana anajua hatua niliyo nayo, Bwana anajua mateso haya, haijalishi ni makubwa, haijalishi yanatisha, haijalishi yanaogopesha, ninachokijua Bwana anajua. Haleluya. Bwana anajua maisha yako kuliko unavyojijua, mtumishi wa Mungu. Bwana anajua haja ya moyo wako. Bwana anajua maswali unayojiuliza. Bwana anajua taabu yako. Lakini moyo wako, hebu umwangalie Bwana ambaye ni Kristo Yesu anayeishi ndani yako. Wacha kujiangalia wewe, wacha kuangalia watu, wacha kuangalia mazingira ulio nayo, acha kuangalia changamoto hiyo imechukua muda gani. Hebu muangalie Mungu asiyeshindwa. Haleluya! Muangalie Mungu asiyeshindwa, Mungu asiyekawia, Mungu asiyechelewa, Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka. Muangalie huyo peke yake, mwambie Bwana, ninajua unaniona kwamba ninapita hapa, ninapita kwa ujasiri, tena nikiwa na furaha katika wewe, maana wewe ni mshindi, tena wewe uko upande wangu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Bwana akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Ni magonjwa? Ni umaskini? Ni nini Ambacho kinaweza kikawa juu ya Bwana wa majeshi, Mungu aliyetuita? Ni kitu gani? Ni falme gani ambayo inaweza ikasimama ikawa juu ya Bwana ambaye yuko ndani yako? Maana sisi tumepewa jina moja tu, jina la Yesu ambalo liko juu ya majina yote. Haleluya! Kama unaumwa, jua ugonjwa huo, hilo ni jina linaitwa nini? Ugonjwa. Lakini liko jina ambalo liko juu ya ugonjwa. Kama ni umasikini, kuna jina linatajwa linaitwa Yesu, liko juu ya umasikini. Haleluya! Tunaye Mungu mkuu, tunaye Bwana wa mabwana, tunaye mfalme wa wafalme, Mungu asiyetuacha peke yetu. Haleluya! Kuwa na amani katika Kristo Yesu, mtumishi wa Mungu. Uko salama. Acha kuogopa changamoto za maisha haya. Acha kuogopa sauti za adui. Iangalie sauti ya Mungu peke yake. Haleluya! Iangalie sauti ya Mungu inayosema Bwana anaijua njia yako, naye atakuvusha na utatoka ukiwa unang'aa kama dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Geita najua tunaijua dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauijui, mimi naijua. Haleluya. Mimi nimewahi kufanya kule kidogo hapo nyuma. Dhahabu wanachimba yale mawe, hawa wachimbaji wadogo ambao mimi niliona wakishachimba yale mawe, ni mchakato mpaka ije ing'ae ndugu, ni mchakato. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, kuna mchakato unafanyika kwenye maisha yako, hatima yake utang'aa. Haleluya! Usitishwe na hiyo hali, kuna mchakato unatengenezwa. Hatima yake ni utukufu, sio aibu. Hatima yake ni juu wala sio chini. Acha kujiangalia jinsi ulivyo, acha kuangalia watu wanakuonaje na wanakusemaje. Angalia Mungu anavyokuangalia na anakusemaje. Haleluya! Sasa ile dhahabu Bwana, wakisha chimba yale mawe wanayaleta. Halafu kama ni mabichi wanayaanika. Halafu wanayaponda ponda na nyundo yanakuwa madogo madogo. Halafu wanayapeleka kwenye karasha. Karasha linayasaga yale mawe. Halafu yanakuwa unga. Halafu ule unga wanauchukua wanauweka kwenye diaba au kwenye chombo chochote kikubwa. Wanaweka maji mle. Bwana Yesu asifiwe. Halafu unakuwa ni udongo mzito mzito ambao una maji. Wanatafuta dhahabu ili baadaye ikachomwe ing'ae. Unafanya mchezo. Yaani mtumishi wa Mungu katika Kristo Yesu ni kutengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweka mercury, kuna dawa inaitwa mercury wanaweka kwenye karai. Mimi nimeona na nimefanya, ninachokushuhudia ni kweli na amina. Nimeshafanya mambo mengi huko. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweka kwenye karai na mercury. Wanaanza kutafuta dhahabu kule kwenye ule mchanga. Ujue ni mawe waliyachimba wale wanaume, walizama huko ndani mbali. Wanaimulika kwa tochi, wamefunga hapa mbali huko mbali. Wamealeta, ndio mchakato wote huu. Wanaanza sasa, wanaisugua, wameweka mercury. Wanaanza kusugua ile mercury ili inase dhahabu kutoka kwenye mchanga. Wakisha isugua mercury ile inanasa dhahabu. Ikisha nasa, mchanga unakaa mbali, dhahabu inakuwa mbali. Ndivyo ilivyo mtumishi wa Mungu. Kuna mchanga unaondolewa na wewe unabaki kama dhahabu. Haleluya. Ikisha kuwa dhahabu, wanaikamata, wanaikamua vizuri, wanatoa ile mercury. Bado haijang'aa bado. Wanatafuta moto. Moto wa kutosha. Wanaipiga moto. Wakiitoa kwenye mercury inakuwa na rangi ya silver. Inakuwa kama ni nyeupe, kama sufuria unalopikia kwa mfano sufuria lile ambalo lina masizi, inakuwa hivyo kisha toka kwenye mercury. Basi akishamaliza hapo anatafuta moto. Anaipiga moto, maana kuna kuwa mercury imekamata dhahabu lakini bado kuna chembe chembe za mercury ziko pale. Kwa hiyo anapiga moto, mercury inafanya inatoka. Halafu inabaki dhahabu. Inapigwa moto mpaka inaleta rangi mpaka hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na kama imekosewa dhahabu imekamuliwa, kuna kajiwe kameingia, haitaiva, itapasuka. Inapasuka.
Maana sio yenyewe. Mtumishi wa Mungu, sijui unanipata. Mpaka ibaki yenyewe. Kwa hiyo kuna vitu vitaondolewa kwenye maisha yako ya wokovu mpaka ubaki wewe na Kristo. Haleluya! Kuna vitu lazima viondoke. Kuna marafiki lazima waondoke. Haleluya! Kila kitu ambacho hakiko sawa sawa na Mungu lazima kiondoke ili ubaki dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Wakishaipiga hivyo ikaiva, inaleta rangi ya njano kama hapa. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Wale ni wachimbaji wadogo. Wanaileta sonara. Sonara haliziki kwamba hii imeiva. Inapigwa moto sasa ambao umechomekwa kwenye umeme. Inapigwa, inatolewa uchafu ambao mercury ilisaza kule. Kama ulikuwa na gramu 10 zinaweza zikabaki 7. Uchafu wote unatoka, alafu inabaki na rangi kama hii hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaitwa dhahabu piwa sasa. Inang'aa. Haleluya! Uko tayari kufanywa mchakato huo? Uko tayari kutengenezwa na Yesu? Haleluya! Kwa hiyo jaribu lisikutishe, changamoto isikutishe. Iambie yuko Bwana ndani yangu ananitengeneza. Nitatoka kwa utukufu mkubwa, sio kama huu nilio nao. Nitatoka ninang'aa kwa mng'ao mwingine. Haleluya! Ayubu anasema nitatoka nikiwa ninang'aa kama dhahabu. Nitatoka na utukufu mwingine. Kama dhahabu ilivyokuwa mwanzo, nimekuambia ilikuwa nyeupe, lakini sasa inakuja kwenye rangi nyingine ambayo sio njano, inakuja inakuwa rangi ya chungwa, imeiva sawa sawa. Haleluya! Hiyo ndio ambayo inakuwa na thamani kubwa. Unatakiwa kuwa na thamani kubwa. Unapenda uwe na thamani kubwa. Hiyo dhahabu sasa iliyofika hapo ndio yenye thamani kubwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ile iliyopigwa moto kule kwa wachimbaji wadogo, kama ilikuwa inauzwa gramu 200,000, hii itauzwa 600,000. Kwa sababu hakuna uchafu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini mtumishi wa Mungu? Kwamba ukikubali kumwangalia Kristo Yesu, atembee na wewe hatua kwa hatua katika mazingira yote, atakutengeneza, atakupitisha. Mwisho wa siku hautafanana na hali hiyo ulionayo. Haleluya! Amen. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Tusome kitabu kingine. Tusome Petro. Petro wa kwanza 5. Petro wa kwanza 5 ni mstari wa 10 pia. Petro wa kwanza 5:10, msomaji wangu.
Petro wa kwanza 5 mstari wa 10. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Neno la Mungu linasema yuko Mungu wa neema, Mungu aliyetuita kutoka huko, Mungu aliyetuchagua, Mungu aliyetujua kabla hatujamjua, Mungu aliyetupenda kabla hatujampenda, akatuita. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba alituita akatuingiza katika utukufu wa milele katika Kristo Yesu. Mungu ametuita akatuingiza katika utukufu. Na utukufu ambao Mungu ametuitia, uwe na uhakika kwamba hakuna anayeweza kuuondoa.
Utukufu ulio ndani ya Kristo Yesu hakuna ambaye anaweza kuondoa, maana Mungu mwenyewe ametuingiza katika utukufu huo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeingizwa katika utukufu, wala sio aibu. Haleluya. Kwa hiyo usiogope shida, usiogope matatizo, usiogope changamoto, usiogope. Bwana aliyekuita anaijua hiyo njia, anajua hiyo shida, anajua hatua zako, anajua mwisho wake. Anasema kwamba atakutengeneza. Haleluya. Anasema katika hilo atakutengeneza vizuri sana, maana amekuitia maisha ya utukufu, amekuingiza ndani ya Kristo Yesu, palipo na utukufu wala sio aibu, palipo na kuinuliwa wala sio kudharauliwa. Ndiko Bwana alikokuweka mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika mateso hayo anasema ni ya muda tu, ni ya muda tena kidogo. Baada ya hapo atakutengeneza Mungu wetu, atakutengeneza, atakutia nguvu, atakuimarisha, atakutia nguvu za kuendelea tena na imani na kusonga mbele kwa ushindi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mtumishi wa Mungu, mtoto wa Mungu ambaye umezaliwa na Mungu mwenyewe kwa neno lake, wewe ambaye unaitwa ni kiumbe kipya, wewe ambaye umefanyika haki ya Mungu, wewe ambaye umemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Unajua sisi tumemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana. Unajua Bwana, ukimuita mtu Bwana, ina maana anamiliki. Ina maana yeye ndiye bosi. Wewe huna sauti, wewe huna cha kujitetea, huna cha kujipigania. Bosi yupo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unasubiri maelekezo ya bosi. Unasubiri bosi anasemaje juu ya hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Mungu anasema yeye ametuingiza ndani ya Kristo Yesu. Na huyu Kristo Yesu ambaye ametuingiza ndani yake ni Mungu ambaye hajawahi kushindwa. Hana historia ya kushindwa, mimi sijawahi kusikia kama kuna mahara Yesu alishindwa. Kama kuna neno ambalo Yesu labda kuna swali aliulizwa akashindwa kulijibu, au kuna mahara Yesu alipita akashindwa, au kuna changamoto ambayo alikutana nayo ikamshinda. Sasa huyo ndio tumeingizwa ndani yake. Kwa hiyo sisi kama tumeingizwa ndani yake Bwana wa utukufu huyu, kinachotakiwa kuonekana ni yeye aonekane. Haleluya. Wacha kuonekana wewe kwenye maisha yako, wacha kujitetea, wacha kujipigania mtumishi wa Mungu, wacha kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tumechelewa sana pale ambapo tumemwacha Kristo, tukaanza kuishi sisi, tukaanza kujipigania, tukaanza kujitetea, tukaanza kujiangalia sisi wenyewe. Hapo ndipo kanisa tulipochelewa. Lakini tungemruhusu huyu Kristo ambaye sisi tuko ndani yake, watumishi wa Mungu, angelikuwa anaonekana yeye tu. Na kama angeonekana yeye kwenye maisha yetu, hakuna kitu chochote ambacho kimesimama mbele yetu cha aibu. Hakuna kitu chochote ambacho kingesimama kikafanikiwa kwenye maisha yetu. Shida ni kwamba hatujamruhusu Kristo aishi ili atutengeneze, ili atupiganie, ili atuonekanie yeye. Tumepigana sisi wenyewe, tumejitetea, tumejihangaikia, lakini Kristo tumemwacha, tunajipigania sisi wenyewe. Lakini neno la Mungu linasema kwamba Mungu ametuingiza ndani ya Kristo Yesu, Bwana wa utukufu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Hebu muache Kristo aishi, yule ambaye tumeingia ndani yako. Katika hilo unalolipitia, katika mateso, somo letu linasema tunaye Bwana atuponyae. Katika changamoto yoyote, acha wewe kukimbia kimbia, acha wewe kutangatanga, acha wewe kuhamaki.
Hebu muangalie Kristo anayekaa ndani yako, mwambie ndio Bwana, asante, ninakushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Naanza kusema nitashukuru wakati naumwa. Unamshukuru Mungu kwa sababu gani? Mungu amesema katika Kristo Yesu una uzima. Bwana asifiwe. Hupasi kuangalia ugonjwa, unamwambia Mungu asante kwa sababu mimi ni mzima, kwa sababu katika Kristo Yesu umenihesabia haki, mimi ni mwenye haki wako, na kupigwa kwake Yesu mimi ni mzima. Unamshukuru Mungu, unamwambia. Unamshukuru, unamwambia matendo yake makuu. Unamshukuru, unamwambia Mungu, ninajua hujawahi kushindwa. Hakuna ugonjwa unaokushinda, hakuna changamoto itakayokushinda Mungu. Ninajua mimi niko salama, hata kama kuna uchawi, wewe ni Mungu ambaye uko juu ya uchawi, uko juu ya uganga wote. Hakuna mamlaka yoyote Bwana ambayo inaweza kunitoa kwako. Bwana niko salama. Baba ninakushukuru. Sio kwenda kumwambia Mungu, Baba kwa sababu Baba naona umeniacha, Baba hivi hunioni, Mungu nimeteseka, miezi mingapi nimeomba, miaka mingapi nimekuita Mungu, mimi Mungu kama sio hivyo, mimi Mungu nitakuacha, mimi Mungu nitaacha kabisa kusali. Unamtishia Mungu. Unamtishia Mungu. Mungu hatishiwi, ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Mungu anao watu wengi sana, tena anao watu wengi wanaompenda kwa kicho. Usije ukajaribu kumtishia Mungu kwamba mimi nitaacha. Kama Mungu hunifanyii hivi, mimi nitaacha. Hebu acha, wengine watafanya. Wala humkomoi Mungu, wala Mungu hana hasara. Lakini Mungu hapendi upotee. Lakini wewe kama unapenda kupotea, si ni wewe? Mungu hapendi hata mmoja wetu apotee. Lakini kama wewe unapenda kupotea, Mungu afanye nini? Kwa sababu yeye sio dikteta kwamba akukamate. Mungu anataka kuona moyo wako umehiari kumpenda na kumtegemea na kumtii na kumtumainia na kumwangalia katika maisha yako yote. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, watakatifu wa Mungu. Haleluya! Tunaye Bwana wa mabwana, tunaye mfalme wa wafalme, tunaye Mungu wa miungu, tunaye Mungu wa kale na sasa, aliyetembea na mitume na manabii. Huyo anakaa ndani yetu, huyo anaishi ndani yetu, tuko salama. Sisi hatutishwi, hatutishiwi nyau. Shetani akija anaunguruma kama simba, kwa mfano wa simba. Tunaye simba halisi, simba wa kabila la Yuda. Haleluya! Yaani huyo simba aliye ndani yako akiunguruma, mapepo yote yananyamaza, yanatetemeka na kufyata mikia. Akiunguruma huyo, kama ni uchumi, na wewe umenyamaza, unasema Bwana niko hapa kwa ajili ya uchumi huu, ninajua kwamba wewe ulifanyika masikini ili niwe tajiri. Kwa hiyo nina uhakika kwamba mimi ni tajiri Bwana. Akisikia hivyo anaunguruma, anatikisa mbingu, anatikisa ardhi, alafu uchumi unanyoka hivi. Haleluya! Ni kwa sababu tu hatujamjua Mungu aliye upande wetu. Ndio maana tunakimbia kimbia sisi wenyewe. Ndio maana tunajitetea. Ndio maana sasa hivi niende ibadani, wewe sijafungua biashara yangu. Mimi kwanza sasa hivi, kwanza mimi sijaenda kuhemea. Kwanza mimi sasa hivi, kwanza mimi siendi hata sijafua. Mungu anataka moyo wako muabudu. Haleluya. Biblia inakataa tusijisumbue. Maana anasema ninyi bila mimi hamuwezi jambo lolote. Hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza akajitetea akatoka kwamba kwa ushindi wake, akatoka kwa nguvu zake. Hayupo hata mmoja. Mtumishi wa Mungu, ukiona umeshinda, jua ni Bwana amekushindia. Ukiona uko salama, jua ni Bwana amekutunza. Ukiona kwamba unaendelea vizuri, ujue yuko Bwana anayekutia nguvu na kukuimarisha katika maisha yako. Usije ukajisifia kitu chochote. Muangalie Kristo peke yake, ndiye aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Ndiye Mungu mponyaji wa maisha yako. Usije ukajisifia ukasema ni wewe. Muangalie Kristo useme ni wewe unayeishi, sio mimi. Mtumishi wa Mungu Paulo akasema si mimi ninayeishi bali Kristo anaishi ndani yangu. Haleluya! Muangalie Kristo peke yake. Wala usije ukaiangalia changamoto, hata kama ni kubwa kiasi gani, hata kama imechukua muda mrefu kiasi gani. Mungu wetu ambaye anaishi ndani yetu ni Mungu ambaye hakuna kitu chochote kikubwa wala kidogo ambacho kinamshinda. Hakipo. Ni kitu gani ambacho kitamshinda Mungu? Ni nguvu ipi ambayo inaweza ikamshinda Mungu wetu mpaka ikakunyong'onyesha mtumishi wa Mungu, mpaka ukachoka, mpaka ukakata tamaa, mpaka ukajiona wewe sio kitu? Mungu anakushangaa kwa sababu anaona wewe hujui ni nani anayeishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna mfano mmoja uliwahi kutolewa katika madhabahu hii kwamba sijui kama nitauweka vizuri, kwamba wewe unayo silaha kubwa tena nzito. Yaani ukiiachia hapo unaweza ukaizamisha Geita yote tiki tiki. Halafu anakuja mtu anakafimbo tu kama mchunga ng'ombe, anakuambia kaa chini. Unakaa. Kisa haujui silaha ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe una silaha ambayo ukivuta ngara nga wanaanza kusheki hivi halafu wanakimbia na kusambaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo silaha kubwa, Yesu Kristo. Yaani hiyo ukiiachilia hakuna kazi ya adui ambayo itasimama. Bwana Yesu asifiwe. Muangalie Yesu huyu ambaye anaishi ndani yako, ambaye wewe umeingizwa ndani yake. Jamani, hivi tunajua kuingizwa ndani ya kitu? Si tunajua watumishi wa Mungu? Sijui nitoe mfano gani. Kwa mfano hili kapu hapa, mimi nikichukua maiki nikaiweka kwenye kikapu humo ndani, nimeiingiza ndani ya hicho kikapu. Kwa hiyo kinachoonekana ni maiki au ni kikapu? Si ndio? Sasa wewe kama umeingizwa ndani ya Kristo, ina maana wewe hupaswi kuonekana. Anatakiwa aonekane Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wewe unajichomoza chomoza kutoka huko, unataka uonekane eti Kristo mnyamazishe wewe uonekane? Hutaweza. Wacha kujitoa toa huko, unajitoa ndani ya Kristo. Hutaweza, maana yeye amehakikisha kwamba hutaweza. Wacha kujisumbua. Amesema kwamba usijisumbue kwa neno lolote. Wacha kujisumbua, mtumishi wa Mungu. Hutaweza. Wacha kujipigania. Sehemu nyingine akasema kwamba masumbufu, akasema kwamba ni nani kwenu ambaye yani katika kuhangaika kwake, yani amehangaika hata akaweza kujiongezea urefu wake hata nusu ya kimo cha ya mkono wake, yani nusu ya mkono wako hivi. Wewe ulikuwa mrefu mfupi, katika kuhangaika kwako na kukimbia kimbia, tuseme sasa wewe unajua kutafuta pesa, unajua kuwatafuta na madaktari wakubwa, ukapata pesa ukawaambia naomba sasa nilikuwa na kimo hiki mnirefushe hata mkono mmoja. Yesu akasema hivi, kama hamwezi kufanya jambo dogo kama hilo, yani ni kujisumbua, tulia halafu yeye akutengeneze. Tulia halafu yeye akuimarishe. Tulia halafu yeye akushindie. Haleluya! Sije ukasema kwamba mwalimu wa leo, mhubiri wa leo alikuwa anasema tutulie tu, tusifanye kazi. Tunatakiwa kufanya kazi, maana neno la Mungu limesema asiyetaka kufanya kazi na kula asi. Kwa hiyo tunafanya kazi tukiwa ndani ya Kristo, si ndio? Tunafanya kazi lakini tuko ndani ya Kristo. Tunamfuata Kristo, tunafuata maelekezo yake, tumezishika sheria zake, tunamwangalia, lakini tunafanya kazi. Haleluya. Tunapita kwenye changamoto ndio, lakini tunapita tukiwa na Kristo. Sio kwamba tumeuacha, tumeenda kutafuta ushauri kwa watu, tumeenda kwa waganga, tumetafuta na kahirizi. Hapana.
Shida tunapita na Kristo. Haleluya. Ndiyo maana yake ya kusema muache Kristo aishi ili akutengeneze. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Yohana 16. Yohana 16:33.
Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Haleluya. Haleluya. Huyu ni Yesu anayekaa ndani yako, anayekaa ndani yangu. Ndiye anayesema kwamba hayo ametuambia ili tupate kuwa na nini? Na amani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tuwe na amani katika Kristo Yesu. Maana amesema ndani yangu. Anatuambia hayo, ukianza kusoma kule juu utayasikia hayo anayotuambia. Anatuambia hayo ili tuwe na amani ndani ya Kristo. Ndani ya Kristo unatakiwa kuwa na amani. Ukiwa ndani ya Kristo unatakiwa kuwa na amani. Kitu chochote kisiondoe amani ya Kristo ndani yetu. Kitu chochote. Usikubali, mtumishi wa Mungu, amani ya Kristo ikaondolewa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli mitikisiko ipo. Mtikisiko unapokutana nao, hebu kumbuka haraka sana kurudi na kusema, Bwana uko hapa. Bwana uko na mimi. Bwana uko nami katika hili. Bwana hili unalijua. Bwana hili utalimaliza wewe. Haleluya. Tangaza kwamba Bwana yupo, halafu wewe umuachie Bwana, wewe ubaki na amani ya Kristo. Haleluya. Yesu anasema anatuambia hayo mambo ili tuwe na amani ndani yake. Yaani wewe umewekwa ndani, alafu wewe unaanza kupigana huko ndani, unaanza kuleta shida. Na huyu mpiganaji yuko hapa amekwambia tulia, niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anataka kuona yeye tukimwacha awe nafasi ya juu kwenye maisha yetu, juu kabisa. Alafu sisi tukawa tupo kama nyumba anapokaa yeye. Ndio maana akasema sisi ni hekalu lake. Yeye anakaa ndani yetu. Sisi ni nyumba. Kwa hiyo wewe kama ni nyumba, wewe yule anayeishi, si ndiye mwenye uhai, si ndiye anayetembea, si ndiye anayeamua. Haleluya! Kwa hiyo unatakiwa kuwa na amani ndani ya Kristo Yesu. Anasema ulimwenguni humu mnayo dhiki nyingi, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu anajua ipo dhiki. Wewe kumbe ulikuwa unafikiri ina maana Mungu hunioni. Mungu unajua mimi kama ni hivi, yani Mungu ikapanda ikashuka. Unafikiri Mungu hajui? Anajua. Anasema kwamba mnayo dhiki, anajua. Mungu anajua mnayo dhiki kwa sababu bado mpo hapa ulimwenguni. Lazima utakutana na changamoto, lazima ukutane na upinzani unaosimama kuhakikisha kwamba kusudi la Mungu halisimami kwenye maisha yako. Mungu anajua shetani hajafa, shetani bado yupo. Mtumishi wa Mungu, unajua shetani yupo au unadhani hayupo? Shetani yupo. Shetani anaishi na tena ana nguvu. Lakini Yesu anatangaza kwamba jipe moyo kwa sababu yeye amemshinda. Na sasa kama Yesu amemshinda na anakaa ndani yako, wewe ni mshindi. Haleluya!
Ulimwengu. Wewe ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatangaza kwamba jipe moyo, nimeushinda ulimwengu. Usisubiri kuja kutiwa moyo. Wanapokuja kukutia moyo watu, wakute wewe umejipa moyo katika Kristo. Unasema karibuni wapendwa, ninamwamini Mungu anapita na mimi hapa. Haleluya. Watumishi wa Mungu wanaposikia umepita kwenye changamoto, wale watumishi wa Mungu ambao wanamuishi Kristo hawataanza kupiga kelele, hawataanza kurusha maneno, wanakuja kukutia moyo. Alafu wanapokuja kukutia moyo wanakuta wewe umeshajitia moyo katika Kristo. Unawaambia karibu watumishi wa Mungu, ninamshukuru Mungu, jana ilikuwa hivi na hivi, lakini ninamwamini Mungu kwamba niko salama hapa, ninavuka, Bwana yuko upande wangu. Haleluya. Haleluya. Yesu anasema jipeni moyo. Akisema jipeni moyo, amesema watawatia moyo. Mimi sijaangalia vizuri. Amesema jipeni moyo. Ina maana jipe moyo wewe. Haleluya. Usianze kusema, yani mimi hata sijawaona. Tangia niende hospitali hata sijaona hata mpendwa hata mmoja. Tangia nimerudi hata sijaona mtu anakuja hapa. Yani mimi kwa kweli ili kanisa nahama kama ni hivyo. Yani mimi hata na nanio sitoi. Yani hata mwenyekiti sikumuona. Mungu yuko pamoja na wewe huko hospitali au hakuwa pamoja na wewe? Si ndio maana umetoka? Si ndio maana uko salama? Sasa unamtaka mwenyekiti wa nini? Mwenyekiti atakuja kwa neema ya Kristo. Na kama hajaja, jisikie amani ndani ya Kristo, maana unaye Bwana ambaye anamiliki na kutawala kote kote, ambaye anaweza kukusaidia usiku na mchana. Mwenyekiti akiwa nyumbani amelala, wakati amesinzia mwenyekiti, Mungu wako hajasinzia. Anahakikisha uko salama. Ameweka matua, ameizingira nyumba yako. Huyo ndio muangalie. Wacha kuangalia wanadamu, watakuchelewesha. Haleluya. Jipe moyo wewe mwenyewe mtumishi wa Mungu. Haleluya. Jipe moyo katika Bwana. Jitie moyo katika Yesu Kristo. Jitie moyo mama, jitie moyo baba, jitie moyo kijana katika jina la Yesu. Haleluya. Yaani Yesu akikuangalia wewe umeiangalia ile changamoto, wengine wanasema hivi hapa atatoboa. Kuna wakati nilipita kwenye kipindi kimoja hivi, kuna mama mmoja alikuja kwangu akaniambia, Mama Rusi, hapa uchomoki. Akaniambia hapa uchomoki. Sijui unafanyaje. Huchomoki, mimi nakwambia hali ni mbaya. Lakini nilikuwa ninamuitia Bwana, ninamuitia Bwana, ninamwambia Bwana, unanijua kuliko ninavyojijua mimi, unanijua Mungu kuliko watu wanavyonijua, unanitazama Bwana kuliko wanavyonitazama. Nikamwambia Mungu, lakini mpaka sasa niko hapa. Haleluya! Lakini kuna watu waliniambia huchomoki, yaani huchomoki. Na mimi nikawa nasema ila nitachomoka. Nitachomoka tu. Mungu ni mwema. Katika tabu yako pita na yeye. Katika shida yako pita na yeye. Kwenye changamoto pita na yeye. Kwenye maneno magumu pita na yeye. Litakuja neno la faraja kwenye moyo wako. Haleluya. Na litaihifadhi amani ya Kristo ndani yako. Haleluya. Kristo ameushinda ulimwengu na huyo Kristo anakaa ndani yetu. Sisi ni washindi, tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda tangu mwanzo na sasa na milele yote. Haleluya. Haleluya. Kuwa na ujasiri katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Vipepo, yani vipepo vidogo vidogo, changamoto ndogo ndogo, yani ukiziona zinaanza kukutetemesha, unaogopa, unasema mimi kwa kweli hapa jamani, mwanangu huyu jana usiku alikuwa analia sana, lakini mama fulani alikuwa amemshika jana kanisani, na hivi alimshika na nini? Jamani. Jamani. Yani shetani anakuletea picha, alafu anakuchoreshea, alafu anakuambia yamkini ni yule mama alipomshika. Alafu na unasema hivi, jamani mimi kwa kweli, jamani mimi nikiona, Shetani anakuletea picha afu wewe unaichoresha afu unanyanyuka nayo. Usimwangalie Mungu ukasema Mungu, huyu mtoto analia, kama ni magonjwa, kama ni nguvu zozote za giza. Ni kweli labda alikamatwa na mchawi, lakini Mungu aliye ndani yako anashindwa na wachawi. Tuseme sasa alimshika ni mchawi, lakini Mungu ambaye anaishi ndani yako anashindwa na wachawi mpaka uogope. Mungu aliye ndani yako ni mkuu. Hebu mtangazie huyo mtoto anayelia, mwambie kwamba Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya mtoto wangu ambaye Bwana umesema hutamwacha mwenye haki wala watoto wake, na huyu ni mtoto wangu. Katika changamoto hii Bwana anapolia, chochote kinachomliza na kinyamazisha kwa jina la Yesu. Uwe ni uchawi na ukanyamazisha kwa jina la Yesu. Sio wewe, Yesu yule anaye ndiye ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Tumwangalie Yesu Kristo ambaye ameushinda ulimwengu, ndiye anayetushindia. Haleluya. Nisomee Yohana wa kwanza 5 mstari wa 4. Nakaribia kumaliza, mtumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu, ninakaribia kumaliza. Ndio maana nilikwambia ukae vizuri. Yohana wa kwanza 5:4.
Yohana wa kwanza 5 mstari wa 4. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Haleluya. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu kinafanyaje, watumishi wa Mungu? Naomba tusome hapo wote wenye Biblia. Tusome huo mstari. Tusome Yohana wa kwanza 5 mstari wa 4. 1, 2, 3.
Kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Haleluya. Haleluya. Asante Bwana Yesu. Neno la Mungu linatuambia kwamba kila kitu kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Wewe na mimi tumezaliwa na Mungu. Si sawa sawa, watumishi wa Mungu? Mimi na wewe tumezaliwa na Mungu. Kwa hivyo Mungu anatutangazia kwamba tunaushinda ulimwengu. Tunaushinda ulimwengu kwa sababu gani? Yeye ameushinda ulimwengu na anakaa ndani yetu. Kwa hiyo sio sisi tunaoshinda, ni yeye anashinda ndani yetu. Kwa sababu sisi tumezaliwa na yeye, sisi tumetokana na yeye, sisi tunafanana na yeye. Haleluya. Bwana asifiwe. Una uhakika kama umezaliwa na Mungu wa mtumishi wa Mungu? Wangapi wamezaliwa na Mungu hapa? Haleluya. Neno la Mungu linasema kwenye Petro wa kwanza 1:23 anasema kwamba sisi tumezaliwa kwa mbegu ya neno la Mungu isiyokuwa na uharibifu ndani yake. Sisi tumezaliwa kwa mbegu ya neno la Mungu. Mbegu ya neno la Mungu, yani ile neno la Mungu ambalo uliohubiriwa ukalisikia. Yaani ulipohubiriwa neno la Mungu ukalisikia, ukaliamini. Hiyo ni mbegu ambayo iliingia ndani yako ikakuzaa, yani ikabadilisha utu wako wa kale ule uliozaliwa kutoka kwenye mbegu ya baba yako na mama yako. Hiyo mbegu ya neno la Mungu ikaingia ikaumeza ule utu wa kale, alafu ikakufanya kuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Kwa hiyo sisi tunashinda kwa sababu sio sisi tunaoshinda. Ndio maana nimekuambia hivi, hebu mruhusu Kristo anayeishi ndani yako, yeye ndiye aonekane katika mazingira yote, ndipo unaweza kushinda changamoto za maisha haya. Haleluya. Kinachotupa kushinda ni kumwamini Kristo. Anasema na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu. Yaani kinachotupa kuushinda ulimwengu ni imani yetu. Imani yetu ile tuliyomwamini Kristo.
Imani yetu ile tunayomwamini Kristo hata katika changamoto, hiyo ndio inayotupa kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Kwa hiyo wewe ambaye umemwamini Kristo, usije ukakubali kitu kinaitwa kushindwa kwenye maisha yako. Usikubali hicho kitu. Hata kama unaonekana uko chini sana, amini kwamba yuko Mungu anayeinua watu kutoka chini na kuwaweka juu. Mwambie wewe Mungu ndio unayekaa ndani yangu. Pamoja na kwamba ninaonekana hivi, lakini wewe Mungu uko pamoja na mimi. Utanitoa hapa na utanipa hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Kwa hiyo mazingira yoyote yasije yakakukatisha tamaa na kukufanya ukanyong'onyea na kujifanya na kuonekana kuwa mdhaifu, hata kama machoni pa watu unaonekana hivyo, lakini Mungu ametangaza kwamba kinachokupa kukushinda ni imani. Kwa hiyo wewe muamini Kristo ambaye umemwamini, muamini katika hali hiyo, muamini katika mazingira hayo. Yeye anasema katika imani hiyo ndiyo itakupa kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya! Bwana Yesu atukuzwe watu wa Mungu. Naomba tusome hapa na hitimishie hapa. Methali 3. Methali 3. Soma mstari wa 5 na wa 6.
Methali 3 mstari wa 5 na wa 6. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema kwamba mtumaini Bwana, wacha kutegemea akili zako wewe mwenyewe. Somo letu linasema tunaye Mungu atuponyaye. Bwana ndiye atuponyaye. Wacha kuzitegemea akili zako katika changamoto unazokutana nazo. Mtumainie Bwana katika maisha yako kwenye changamoto na kwa kila kitu. Neno la Mungu linasema usizitegemee akili zako wewe mwenyewe. Mtumainie Bwana. Na mstari wa 6 anasema katika njia zako zote umkiri yeye na yeye atanyosha mapito yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua kunyosha ina maana kuna kitu hakijakaa vizuri. Bwana asifiwe. Hawezi kusema atanyoosha kama uko vizuri. Kwenye changamoto ambayo unakutana nayo, kwenye njia zako zote ambazo unaona hii njia haiko sawa sawa, njia ya ndoa yangu haiko sawa sawa, masomo yangu hayako sawa sawa, uchumi wangu hauko sawa sawa, anasema kwamba mkiri yeye katika hizo njia. Kinachofuata ukimkiri yeye, anasema atafanya nini? Atayanyosha hayo mapito unayoyapitia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yupo kunyoosha mapito yako. Mungu yupo kutengeneza njia yako. Mungu yupo kuimarisha njia zako. Mungu yupo kukujenga na kukuimarisha tena katika misingi ile aliyokuitia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa la Mungu. Haleluya. Wacha kutegemea akili zako. Wacha kutegemea ujuzi ulio nao. Wacha kutegemea utajiri ulio nao. Wacha kutegemea familia yako nzuri. Wacha kutegemea muonekano wako. Wacha kutegemea ujuzi ulio nao. Muangalie Mungu peke yake. Haleluya. Maana kuna watu ni wasomi wakubwa, wana elimu kubwa, ni maprofesa wakubwa, lakini wameshindwa kuendelea. Wengine wako mahospitali wamelala, hawawezi kutoka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuiangalia pesa, haitakusaidia. Kwanza pesa ulio nayo ni mali ya Bwana, ni Bwana amekupa. Wacha kuiangalia hiyo pesa, haitakusaidia.
Wacha kuangalia hekima na ujuzi ulio nao, hautakusaidia kwa sababu hata hekima ulio nayo ni upumbavu machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sioni utulivu kwenye ibada hii, sijui kuna shida gani, sijajua. Yaani kuna changamoto kubwa, utulivu haupo. Mungu atusaidie sana. Hakuna utulivu, hata mtu wa kamera hayupo leo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hayupo. Yaani kuna shida. Mungu atusaidie. Wacha kuziangalia akili zako. Wacha kutegemea akili zako. Wacha kuweka matumaini kwenye kitu chochote. Wacha kuangalia fahari yako. Wacha kuangalia maisha ulio nayo sasa. Wacha kuangalia amani ulio nayo. Amani ulio nayo ipo katika Kristo Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mkiri Bwana katika njia zako. Mwangalie Bwana katika njia zako. Mtegemee Mungu katika njia zako. Yeye yupo kuimarisha, kutengeneza, kujenga na kila kitu ambacho unakiona kiko sawa sawa katika Kristo Yesu kitatengenezwa na kuimarishwa na kufanywa upya kila siku. Haleluya! Maana neno la Mungu linasema tujapoonekana katika utu wa nje tunachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya kila siku. Haleluya! Wacha uonekane kwa nje unachakaa, lakini ndani yako iko nguvu inayokutengeneza, inayokutengeneza na kukufinyanga na kukuimarisha na kukujenga ili uwe kitu imara kinachompendeza Mungu. Haleluya, haleluya. Wacha kuangalia mazingira ulio nayo, wacha kuangalia tabu, wacha kuangalia shida yoyote. Muangalie Kristo ambaye anaishi ndani yako, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa wafalme, Mungu asiyeshindwa, Mungu wa kale na sasa, Mungu asiyebadilika. Huyo ndiye Mungu anayekaa ndani yetu, aliyekausha bahari ya Shamu, aliyeshusha mnara wa Babeli, aliyemfufua Lazaro. Huyo ndiye Mungu anayekaa ndani yetu. Vile vilivyokufa ndani yako yupo kuvifufua, yupo kukuinua tena katika jina la Yesu Kristo. Yote yanawezekana kwake, na kwa kila aminiye yanawezekana. Haleluya, haleluya. Tunaye Mungu mkuu wa ajabu mno. Tunaye Mungu wa ajabu mno katika maisha yetu. Tunapaswa kutembea katika ufahamu huo ili tuweze kushinda na maisha yetu yakamwangaza Kristo. Pale ambapo wengine wamepita wakashindwa, sisi katika Kristo tunapita. Watu wanaona tunapita salama, watu wanaona tunavuka, wanajiuliza hawa kuna kitu gani? Mbona hawa wanapita? Mbona huyu ameshinda? Umefanyaje? Watu wapate maswali ya kukuuliza. Haleluya, haleluya. Maisha yako yawe na ushuhuda. Katika changamoto unazozipitia uwepo ushuhuda. Watu waje watake ushauri kwako, waseme mama fulani, hili jambo likutana nalo, ulipita kwenye changamoto hii, ulivukaje? Waambie Kristo anaishi ndani yangu. Bwana aliyeushinda ulimwengu anaishi ndani yangu. Wape ushuhuda huo. Haleluya! Huo ndio ushuhuda tulionao katika Kristo Yesu. Kuwa na ushuhuda kwenye mapito unayoyapitia, upite katika Kristo Yesu, na watu waje wajifunze kwako, na watu waokolewe. Haleluya, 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 haleluya. Tunaye Bwana. Shetani anamjua, mapepo yanamjua, waganga wanamjua, wafalme wanamjua. Bwana wa mabwana, Mungu asiyetikiswa, Mungu asiyepiganika. Huyo ndiye Mungu anakaa ndani yetu. Tuna ujasiri kama nini? Kwa sababu anaishi ndani yetu. Haleluya. Hatuogopi hali yoyote, hatuogopi changamoto yoyote, hatuogopi vitisho, hatuogopi kelele, hatuongozi matangazo ya adui. Adui akitangaza, tunatangaza neno la Mungu. Haleluya. Akitega mitego yake wala haitunasi. Haleluya.
Akichimba mashimo wala hatutumbukii. Akituhukumu tumehesabiwa haki. Haleluya! Tuna ujasiri katika huyu Bwana. Haleluya! Tembea kwa ujasiri, mtu wa Mungu. Usitishiwe na hali yoyote kwenye maisha haya. Maisha haya ambayo Kristo ameyaumba upya ndani yako ni maisha ya kipekee. Ulinzi ulio nao ni ulinzi mkuu kuliko ulinzi ambao uko Ikulu. Haleluya. Bwana anasema huwa anaweka matuo akizunguka nyumba yako. Halafu anasema hata kama kuna geti kubwa, hata kama kuna walinzi, hata kama kuna ving'ora, hata kama kuna taa na waka waka zinatisha hivi, Bwana anasema wanaokesha na kulinda wanafanya kazi bure kama sijalinda. Haleluya. Wacha watu walindwe na maaskari wenye silaha kubwa, lakini wewe sema mimi nalindwa na Bwana. Haleluya. Haleluya. Tembea kwa ufahamu huo, mtu wa Mungu. Tembea kwa ufahamu huo, utamuona Mungu siku kwa siku. Siku kwa siku utamuona Bwana akikuvusha. Siku kwa siku utamuona Bwana akikupa hatua nyingine. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yake Kristo Yesu imo nguvu. Ndani yake Kristo Yesu kuna uweza wa ajabu. Ndani yake Kristo Yesu kuna mamlaka. Ndani yake Kristo kuna nguvu ambayo hakuna nguvu nyingine ambayo iko juu ya nguvu hii. Hii nguvu ni ile ambayo ilipenya kaburini, ikalitoa jiwe, halafu Nazareti akasimama, akazaliwa upya kwa ushindi. Aliingia kaburini akiwa katika ufu, akatoka katika uzima kwa ajili yangu mimi na wewe. Hiyo nguvu sasa inakaa ndani yako. Haleluya! Kwa hiyo maisha yetu ni ya ushindi siku zote. Maisha yetu yako juu. Maisha yetu siyo ya chini hata siku moja. Bwana asifiwe, mtu wa Mungu. Wewe ni wa juu. Viwango vyako ukianza kuvitazama kinamna ya Mungu sio viwango vya kawaida. Maana wewe umeinuliwa pamoja na Kristo Yesu. Jamani, yaani wewe umeinuliwa pamoja na Kristo Yesu. Alipo Yesu ndipo na wewe ulipo. Yaani Yesu alipo, wewe hivi ulivyo mweusi na mfupi na elimu yako ya darasa la pili, lakini Yesu alipo ndipo wewe ulipo. Haleluya! Bwana ametuheshimisha. Bwana ametuheshimisha. Haleluya! Amen. Tunamshukuru Mungu. Haleluya. Mungu wetu ni mwema. Tembea katika ufahamu huo. Tembea kwamba wewe ni mshindi, kwamba yuko Mungu anayekushindia. Yupo Mungu anayekuponya na taabu. Yuko Mungu anayekuponya na shida. Yupo Mungu anayekuponya na mateso. Yupo Mungu upande wako katika jina la Yesu. Haleluya. Karibu Mama Askofu.